Wanapaswa kuwajibika, warudi mezani, wajiulize wao ni mamafia, wanashindwa nini? Mo Dewji ni tajiri wa tano Afrika hii, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Sio tajiri. Sasa Mo anashindwa na muuza magodoro, wewe unashindwaje?
Tunajiuliza.
Tajiri wa tano barani Afrika, kijana una hela zako. Okay, Mo anasema anatoa hela, hizo hela zinaendaga wapi? Safari hii tuone Mo akitoa hela kama anavyosema mwenyewe, si ndio? Yeye anasemaga natoa hela, Simba inanipa hasara, sawa, tunakubali kila kitu. Kama hizo hela zinatolewa, basi watu sajilini watu wa maana. Unanielewa? Tunakwenda kumaliza ligi, tumebakisha timu mbili nafikiri, yes. Na hizo timu na hizo mechi hatupaswi kufungwa wala kushinda idadi ndogo ya magoli. Sawa?
Vita inaonekana ni kubwa. Azam wanazidi kuimarisha eneo lao, wamepata magoli na difference bado ni kubwa ya magoli.
Ndio.
Mnaona katika mechi hizo mbili mkawafikia Azam ama kuwashusha?
Nafikiri kila mtu ameona leo kitu ambacho kimetokea. Binafsi mimi nilikuwa kama kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa apigwe maji ya baridi leo uwanjani ilikuwa ni mimi.
Kwa nini?
Nilikuwa sielewi kwamba jamani mpaka dakika ya 40 hatujapata hata goli. Tunaongozwa goli moja. Kaka, yani hapo lazima, yani huko ardhini, huko mbinguni, upo katikati unaelea. Hali ni mbaya. Umenielewa? Lakini naamini kabisa wachezaji wanajua kwamba tuna uhitaji kiasi gani. Viongozi amkeni, msilale. Yani amkeni. Hizo mechi mbili kumpiga mtu goli 10. Inawezekana. Inawezekana.
Mechi mbili 10,
Goli 10. Mama yangu mwanamke, inawezekana. Viongozi wa Simba wasilale. Sisi tunahitaji kushiriki maisha. Tumepoteza leo. Wanataka mimi nisiolewe mwakani. Sasa mwaka huu nimepanga Simba ikiingia nusu finali nipate mchumba wangu na mimi hapa niwe mama wa familia. Haya, watoto wa Benchika wameniacha njia panda. Ndoa imeshindikana. Sijui umenielewa. Natarajia kwamba msimu ujao Simba ingie nusu finali niolewe. Sijui unanielewa vizuri. Sasa nitaolewaje na wakati Simba haipo klabu bingwa? Sasa wewe unafikiri wewe Simba isipokuwa klabu bingwa wewe utaenjoy kitu gani? Una kitu utaenjoy? Hakuna. Kwa hiyo viongozi wa Simba wasilale, wajue kwamba tuna uhitaji, sio yani tunahitaji wa hizo mechi, sio kushinda tu, lakini kushinda kwa idadi kubwa ya magoli. Wao wenyewe watajua watashinda vipi.
lakini viongozi hawachezi.
Wao si ndio kiongozi ndio muhimili wa timu. Yeye anajua niingie chocho hii, nipite huku, nikae hapa, nifanye hivi. Bwana ya wachezaji sikilizeni, hizi mechi sisi tunazitaka. Kuna ile hali ya motisha wakiingia pale Salimu try again kambini akisema wachezaji wangu, akiingia Mo Dewji pale, wakiingia viongozi wakisema hii mechi tunataka goli 5, kuna 1 2 3 4 5. Mbona zinapatikana kaka? Tunataka goli 6, mbona zinapatikana? Kwani sisi mechi ile ya Saido tulishinda ile Saido mwaka jana na anagombaniana kiatu na Mayele tulishinda goli ngapi? Si 6. Na hao walikuwa wanakula 8 hapo. Ni swala tu la Jobe, alikuwa atoke mapema aende zake kukaa kwenye benchi, aingie Karabaka tufanye shughuli yetu ya maana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo
Jobe hawezi shughuli za maana.
Jobe hapana kwa kweli. Si nigombani Jobe. Ye. Alomleta atokee hadharani. Tumalizane tu. Alomleta Jobe atoke hadharani tumalizane tu. Atuambie alitumia vigezo gani akatuletea Jobe. Sijui unanielewa? Tumemaliza?
Tumemaliza.
Huyu ni mteja wa bodaboda.